Yao kwanza wanataka masuala ya two-third gender iliweze kuangaziwa, wanawake wapatiwe nafasi sawia za uwakilishi katika afisi na nafasi za uongozi. Tayari uangalia baraza la mawaziri, hiyo two-third gender rule haijakuwa applied. Ukiangalia katika idara tofauti tofauti nchini bado haijawasilishwa.
Yajitekelezwa.
Kuna masuala ya uwakilishi wa kikabila na jamii hapa nchini, vilio vimekuwa ya kwamba baadhi ya idara hapa nchini zinapendelea kabila fulani kushinda kabila fulani. Sijui maoni yao ni yapi katika mazungumzo haya.
Maoni yao manake nchi ina serikali na serikali, sivyo? Tuanze kaka.
Namwona ndugu yangu kutoka Baringo yuko tayari hapa, mpe microphone.
Asante. Kwa majina naitwa Rotich David, mwanafunzi wa sheria MKU PLC.
Naam.
Ukiangalia yale mapendekezo ambayo yametolewa pale, mmoja wao kabla hatujaangazia mambo na kuinclude to that gender rule, utaona wamesema wanataka kurekebisha kipengee cha 43 ya sheria kuinclude mambo na economy na cost of living.
Gender role. Naam. Naam. Yes.
Lakini ningependa kujua sana watafanyia nini kipengee cha 21 ambayo inasema serikali iko na ruhusa ya kufanya vitu progressively bila wakiangazia mambo na zile rights ambayo imetolewa katika kipengee cha 43. Na mambo na gender, to that gender rule, katiba ishatengeneza women representatives na ishatengeneza mambo ya nominations kwa National Assembly.
Naam. Naam.
Ningependa kujua sana kutoka expert wetu wanapanga kuongeza nini ingine kwa katiba ambayo itashughulikia ili jambo.
Hili jambo
Asante.
Haya.
vizuri sana. Naam. Swali lingine mwingine mwenye maoni?
Mwingine nipatie mic, saidia na microphone. Ainuka, simama. Endelea.
Kwa majina naitwa Collins Koge, mwanafunzi pia katika shule ya Mount Kenya University Parklands Law Campus.
Naam.
Ningependa kusema kwamba mazungumzo haya yanaenda kinyume na azimio ya wananchi wa Kenya tulipokuwa tunaandamana, kwa sababu tukiandamana tulikuwa tunatarajia kwamba gharama ya maisha ingeangaliwa sana na iko katika kipengele cha Article 43 ya Constitution, mambo na economic and social rights.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo kipengele inasema kwamba gharama ya maisha haifai kwenda juu. Nilikuwa natarajia kwamba katika hayo mazungumzo wangejaribu kucushion hiyo provision ama waongeze dhamira ndani yake ndio iweze kushughulikia mambo ya gharama ya maisha, kwa sababu hiyo ndio ilifanya sisi kama Wakenya twende tuandamane.
Naam. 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 Na pengine kutoka kwa Bwana Wafula, umesikia maoni ya wanafunzi, wana wasiwasi.
Okay.
Bwana, baadhi ya masuala ambayo yanatarajiwa ambayo yamewekwa kando kuzungumzwa katika vikao nje, mengi yanatakikana kujadiliwa na suluhu kupatikana ndani ya bunge na seneti ambayo tayari wapo wawakilishi. Mbona wame